Living God. Siku zote sema always, always, Monday to Monday, in season and out of season. Ukiwa na pesa na ukiwa hauna, ukiwa mzima na ukiwa mgonjwa, roho yako ibakie imara upande wa Jehova. Niliacha kwenda kanisa sababu nilikwazwa na mshirika. Wewe haukuwa wa Mungu. Wewe kichwa yako ikuwa kwa Mungu. Kama unaweza kwazwa na mtu mumekaa na yeye, kama unaweza kwazwa na pasta fulani mahali mpaka uachane na Jehova, basi ulikuwa unaabudu pasta. Lakini kama unaabudu Jehova, yeye hajabadilika, ako kwa kiti cha enzi. Ulikoniwa na mwanadamu au kukoniwa na Jehova? Ulivunjwa moyo na mwanaume, sio Mungu alikuvunja moyo. Si Mungu alikuvunja moyo. Lakini wanasema sasa, Mungu ulinipea mwanaume akanipiga, after 3 years ndoa ikavunjika, hata wokovu hata ikae. Uhusiano wa wokovu na mwanaume kukupiga iko wapi? Ambia mwenzako haina uhusiano. Na sio Mungu alikuvunja moyo, sio Mungu alikuchapa, ni mwanaume hamkuelewana. Jikungute tena, usimame, utembee na Mungu miaka yako ile umebakisha. Akiamua kukupea ndoa akupee, akiamua akupei wacha ikae, lakini roho yako ifike mbele za Jehova ikiwa salama. Wapendwa, hatukuitiwa vitu za dunia. Hizo zilikuwa bakshishi, hizo zilikuwa bakshishi. Tuliambiwa hivi kwa Mathayo 6. Is it 6 36 or 6 verse what? 6:33 ama ni wewe kitu kama, but 6 inasema hivi, seek ye first the kingdom of God and its righteousness, all the other things will be added. Whether they will be added or not, I will seek God. I will seek the kingdom. I am worried about where my heart will be after nimetoka kwa dunia. Kwa hivyo akiamua kunipea kitu kinisaidie sawa, akiamua asinipee sawa. With or without tutatembea. Nani anasema bila gari tutatumikia Jehova, bila shamba tutatumikia Jehova? Akiona atupee sawa, haleluya. Akiona tusipate sawa. Bila bibi sawa, bila bwana sawa, bila watoto sawa, hata bila mguu, hata bila mguu, bora tufike. Haleluya, bora tufike. Ati nilivunjwa moyo, ati familia ilinikalisha kikao ikaniambia, huyu Mungu unaabudu amekufanyia nini? Nikavunjika moyo, nikarudi kwa nyumba. Ulipea shetani max kwa nini? Ulipea shetani max kwa nini? Mungu anakuangalia, anangoja umheshimishe, na wewe unamwaibisha kwa nini? Simama na Mungu with or without. Kama umeolewa na mwanaume hana kitu, huyo ndiye bwana yako. Simama na yeye with or without. Mungu ataona kusimama kwako, mwishowe anajua vile atakuja kufanya. Mungu hataki watu regerege. Hiyo sijui ni Kiswahili ya wapi? Ha? Unajua ile kitu yenye inakaaga hivi. Ndio Yesu aliambia Peter, akamwambia wewe najua unaitwa Simon. Simon ni Kiebrania ya kumaanisha reed. Reed, unaona ile dhara inameaga kwa mto inaitwa nini? Unaita hiyo madhanje. Ile zile mnaziita aje Kiswahili ni? Mama Gloria uko wapi uniokoe? Mwalimu wa Kiswahili. Hiyo madhanje inaitwa nini? Oh, haiko kwa kitabu ya Kiswahili sawa. Sasa jina Simon linamaanisha hiyo kitu kinapigwa na upepo kinageuka, kinapigwa kinaenda hivi. Akamwambia wewe ndio nikutumie, from today you're not Simon, from today you're Peter. Peter inamaanisha rock, jiwe haliwezi likatingika. Mungu anataka akubadilishe wewe, ukuwe mtu wa msimamo, ukuwe mtu wa msimamo, ukuwe hata kama uko peke yako unaweza simama. Imani yako itaitwa imani ile siku imani yako haihitaji mtu mwingine kuishikilia. Ikiwa unahitaji imani ya pasta ndio yako ifanye kazi, bado uko mtoto. Unahitaji imani hata pasta akianguka, wewe unasimama unaendelea. Unaambia pasta, tutakuombeaga, lakini hii safari tunaenda, hatuwezi acha kwenda. Haleluya. Ambia mwenzako acha kuanguka anguka.
Ati pastor aliniongelesha maneno matamu, mwisho hata nilikuta tu nimelala na yeye. Aliniambia tutasamehewa. Hakuna hiyo. Ukiona pastor ni msharati, mwambie wewe umeshindwa na safari, wacha mimi niendelee. Na sitasema makanisa iliharibika, nitatafuta ile ijaharibika, na nikikosa ile ijaharibika, mimi mwenyewe nitakuwa hiyo yenye ijaharibika. We will serve the Lord. We will walk with God. Hata kama tunapitia moto, we shall walk with God. Tutatembea na Mungu.